Msikilizaji wa Simulizi Mix, karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu ya Sanduku la Siri. Hii ni sehemu ya 7. Lakini nisikucheleweshe, kabla hatujaendelea tu na sehemu ya 7, nikukumbushe tu tulipoishia katika sehemu ya 6 ili tuweze kwenda sambamba. Tuliishia pale ambapo Kerry akatazama pembeni na kumuona mwanadada mhudumu wa mgahawa huo akiwa amekaa kwenye kiti, akamkonyeza na kumpungia mkono. Kerry alipokonyezwa na mwanadada huyo mrembo akabaki ametoa macho, akihisi dunia yote imekuwa yake sasa. Karibu tuendelee. Kerry alibaki anamtazama mwanadada huyo mrembo ambaye alikuwa ametulia kwenye kiti chake. Akamkonyeza taratibu kijana huyo akabaki anatabasamu huku akijikuna kichwa kwa aibu. Nyani Moga alipomwona Kerry anatazama pembeni, naye akageuka kutazama anachokitazama kijana huyo ajue ni nini. Akaona ni mwanadada mrembo. Moga akampungia mkono mwanadada huyo taratibu na mwanadada huyo naye akapunga mkono. Kerry akadhani anapungiwa yeye, naye akapunga mkono. Alipogeuka kumtazama Nyani Moga akamkuta kumbe ndiye aliyekuwa anampungia mkono mwanadada huyo. Wewe ndio unafanya nini? Wewe binadamu na wewe mnyama bwana. Acha kuniharibia. Alimlaumu nyani huyo ambaye alimuonesha Kerry ishara akimtaka atulie asiwe na jazba. Habari yako? Alisalimiwa na sauti ya kike wakati alipokuwa akimwongelesha Nyani Moga, wakiwa wameagiza chakula cha kutosha kwa sababu ya kushiba. Kerry akageuka na kutazama sauti hiyo nzuri ya kike ni ya nani, na ndipo aliposhtuka baada ya kukutana uso kwa uso na yule mwanadada mhudumu wa kwenye mgahawa huo, mrembo akiwa na tabasamu. Salama. Kerry alijibu kwa kigugumizi akiona aibu kuzungumza na mwanadada karibu yake. Akageuza macho pembeni akimtazama Nyani Moga kuzuga. Nyani huyo akamkonyeza akimpa ishara akimtaka amtazame mwanadada huyo uso kwa uso na amwage sera zake haraka haraka, yani amtongoze. Upo vizuri kakaangu? Ni wewe ambaye ulikuwa unacheza pale sarakasi nje ya soko? Ni mimi. Hongera sana. Nilikuwa nawapelekea wateja wetu chakula, nikakuona wakati ambapo ulikuwa unafanya maonesho yako ya sarakasi, na mimi nikavutiwa pia kukuangalia. Asante sana. Kerry alichekacheka akiwa ameagiza chakula kizuri. Nyani Moga aliyekuwa anakula matunda yake bakuli zima akiwa anaendelea kufuatilia kwa umakini kinachoendelea kati ya Kerry na mwanadada huyo. Naitwa Shani. Na wewe mwenzangu unaitwa nani? Alimpa mkono. Naitwa Kerry. Nashukuru kukufahamu. Alipokea mkono wa mwanadada huyo ambaye aliushika mkono wa Kerry na kuubusu kwenye kiganja kisha akatabasamu. Asante, na mimi pia nashukuru kukufahamu kaka yangu. Alijibu na kuondoka taratibu kurudi alipokuwa amekaa. Kerry akamsindikiza kwa macho mwanadada huyo mpaka alipokaa kwenye kiti chake alipokuwa awali. Akageuka na kumtazama tena Kerry na kumkonyeza. Akatabasamu na kumtazama Nyani Moga ambaye alitikisa kichwa akimsikitikia Kerry kwa namna ambavyo amemwacha mwanadada huyo aende tena akakae kwenye kiti bila kumsemesha chochote. Wakaendelea kula taratibu huku yule mwanadada akiitwa jikoni kuchukua chakula na kuendelea na kazi yake ya kuwasambazia wateja, maana alikuwa amepumzika kwa sekunde chache tu, huku Kerry akiendelea kumtazama mwanadada huyo ambaye alikuwa akizunguka huku na kule akihudumia wateja. Na ndipo kwa bahati mbaya akiwa na sahani moja ya chakula akamwagia jamaa mmoja vimchuzi kidogo tu kwenye nguo yake. Samahani, mwanadada huyo aliomba radhi. Unathubutuje kunichafua? Mwanaume huyo aliuliza huku akiwa ameongozana na wenzake 6 wakionekana ni wababe kwelikweli, wanaoogopeka kutokana na ubabe wao. Ni bahati mbaya, samahani, mwanadada huyo aliomba radhi tena. Meneja baada ya kuwaona wanaume hao akawaagizia wafanyakazi wake waende haraka haraka kuchukua pesa wakazifiche, akiwa ameshajua kuwa majamaa hao 7 wakorofi wamekuja kwa ajili ya kufanya fujo na kupora pesa. Wateja wakaanza kuinuka mmoja baada ya mwingine, wakianza kutoka kwenye mgahawa huo, maana wanaume hao wanajulikana vizuri sana kwa matukio wanayoyafanya.
Samahani itasaidia nini? Inasaidia nini mimi? Labda tu unipe kitu kingine na sio samahani yako. Jamaa huyo kiongozi wa genge hilo alimjibu mwanadada huyo mhudumu huku akimshika kiunoni. Niache tafadhali, usinishike. Kwa nini sikushike? Eh? Alimvuta kiulazima. Keri akachukizwa na kitendo hicho cha mwanadada huyo kilazima. Akianza kushikwa-shikwa, Keri akachukizwa na kitendo hicho na kutaka kusimama. Nyani Moga akamkatalia kwa kutikisa kichwa, akilificha bakuli lake la hela lililojaa sarafu na kumtaka Keri waondoke eneo hilo haraka sana, wasije wakajikuta matatizoni na pesa zao zikaibiwa na kundi hilo la wahuni ambazo walizipata katika mazingira ambayo hawakuyatarajia. Keri akamtuliza Nyani Moga, akashusha pumzi na kujikaza, akainuka hivyo hivyo kwenye kiti na kusogea eneo la tukio alipokuwa ameshikwa kilazima yule dada mhudumu aliyekuja kuwasalimia kwenye meza yao muda ule. Mwacheni huyu dada wa watu, amekosea nini? Aliwaambia yule jamaa aliyemshika akamgeukia Keri. Dogo, dogo, wewe ni nani mpaka unaingilia mambo yasiyokuhusu? Wajitafutia matatizo? Mwacheni dada wa watu. Ninyi ni wanaume na huyo ni mtoto wa kike. Kwa nini mnakuwa hivyo? Oh, kumbe. Na wewe mbona tunakuona tu kama mtoto wa kike? Jamaa huyo aliongea huku akinyanyua chupa kimya kimya na kuirusha kwa kushtukiza, akimrushia kijana huyo ambaye alishangaa kuikwepa bila hata kuiona. Ikapita karibu na sikio lake ikienda upande wa pili. Kisha Keri akarudisha kichwa chake maana aliinama. Jamaa huyo akamkabidhi mwanadada huyo mhudumu kwa wenzake, kisha akamfuata Keri kwa kasi ya upepo wa kisulisuli, akirusha ngumi ambayo Keri alikinga mkono na kujikuta akiudaka mkono wa jamaa huyo, ambaye akarusha ngumi kwa mkono mwingine nayo ikadakwa. Mikono yote ikadakwa na Keri ambaye naye alibaki akishangaa ameidakaje mikono miwili ya jamaa huyo njemba, jitu la miraba minne, akizizuia ngumi zote za mikono miwili. Kisha akamsukuma kidogo jamaa huyo ambaye alirushwa juu juu na kuangukia kwenye meza za watu, akiporomoka mpaka chini. Keri akajishangaa mikono yake kwa jinsi alivyomtupa jamaa huyo, maana hata kupigana hajui na hajawahi. Mara zote amekuwa mtu wa kuonewa tu. Nyani Moga hakuamini alichokiona. Ikabidi apande juu ya meza na kutazama tu kinachoendelea. Wale wenzake walipoona mwenzao kiongozi amerushwa na kudondoka chini, mmoja akaja naye akitoa upanga kiunoni. Kumbe wanatembea na silaha bwana. Akaja nao kwa kasi ya upepo wa kisulisuli na kutaka kumkata kijana Keri. Nyani Moga akafumba macho akiwa hataki kushuhudia tukio hilo, akiogopa Keri asije akakatwa. Akafumbua jicho moja na kumkuta Keri akiwa amesharukia juu ya meza, akirukaruka kukwepa upanga huo wa jamaa, akimchezesha kindumbwendumbwe cha lali. Kisha akamtwanga teke zito la kifua jamaa na upanga wake, akaanguka chini. Yule kiongozi wao akarudi tena kwa mara nyingine, na wale wengine waliobaki wakasogea, wakimbakiza mmoja tu aliyebaki amemshikilia yule dada mhudumu. Wote walichezeshwa kama watoto wadogo, wakiadhibiwa ipasavyo, wakiangukia kwenye meza na viti vikivunjika vunjika. Akibaki mmoja tu aliyekuwa na yule mwanadada amemshikilia. Alipoona mambo magumu, akamsukuma yule mrembo mhudumu ambaye alitaka kuanguka, lakini Keri akarukia chini na kumdaka mwanadada huyo mikononi. Kisha yeye akakimbia baada ya wenzake wote sita kutandikwa na kijana huyo mwenye mwili mdogo. Watu wateja wakawavamia wanaume hao na kuanza kuwatandika ngumi, mateke, wakiwapiga na viti, wakainuka na kukimbia mbio. Nyani Moga akabaki anamshangaa Keri, hamuelewelewi kabisa maisha yake alionayo sasa, na yeye Keri akabaki akijishangaa tu, hajielewelewi. Asante sana kijana, umetusaidia. Wale wanaume wahuni wanatusumbua sana kila mara, wanakuja na kutupora pesa hapa na kufanya uharibifu. Meneja wa mgahawa huo alimshukuru Keri, akatikisa kichwa na kurudi kwenye meza yake na kukaa na nyani wake Moga ambaye alizidi kumwogopa. Mwanadada yule mhudumu akamsogelea Keri. Asante Keri, umenisaidia sana. Usijali. Meneja amesema ule chochote unachotaka na wala usilipe. Asante sana. Keri alitikisa kichwa. Hivi unaishi wapi? Samahani, meweza kuja kulala nyumbani leo nikawaalika chakula cha usiku? Aliuliza mwanadada huyo. Keri akatazamana na Nyani Moga.
baada ya kusikia mwaliko huo. Msikilizaji, jioni iliingia na hatimaye usiku Keri akiwa ameongozana na Nyani Moga waliingia kwenye nyumba anayoishi mwanadada huyo mhudumu wa kwenye ule mgahawa aliyejitambulisha kwa jina la Shani, akiwa anaishi mwenyewe kwenye vyumba viwili alivyopanga pembezoni kidogo mwa mji, kilomita chache kutoka eneo la mji sokoni. Walikaribishwa mpaka ndani na kukaa wakiwa wamekuja na chakula kabisa, chakula usiku baada ya kukubali kulala kwa usiku huo kwa mwanadada huyo kama walivyokubaliana. Wakakaa wote sebuleni na kula chakula cha usiku walichokibeba na kuanza kula. Walipomaliza wakaenda kuzungumza mpaka usiku mnene. Ndipo yule mwanadada alipolemewa na usingizi, akawaaga na kuwatandikia Keri na Nyani Moga walale. Aliwatandikia sebuleni huku yeye akielekea chumbani kwake. Wawili hao wakiwa wamewekewa godoro dogo chini sakafuni wakajilaza, lakini muda wote Nyani Moga akimtazama Keri na kutikisa kichwa chake akimsikitikia Keri. Vipi Moga, mbona kama unasikitika? Nina shida gani? Wuu wuu! Alimuonyesha ishara kuhusu yule mwanadada. Amefanyaje? Wuu wuu wuu. Nyani Moga alimwambia, kwa nini unazubazubaa na hufanyi jambo kwa mwanadada huyo? Keri akatikisa kichwa akitabasamu tu. Acha ujinga. Lala Moga, alimwambia nyani huyo ambaye aliendelea kusikitika huku akijinyosha nyosha akiutafuta usingizi. Akimwona Keri ni mzembe mzembe sana, maana mpaka wamefika kwa mwanadada huyo hakufanya kitu chochote kile. Keri akabaki amelala chali akiwa hana usingizi, anatazama juu ya dari tu huku akigeuka geuka, na kumbe yule mwanadada aliyekuwa ameelekea chumbani kwake wala hakulala, alikuwa mlangoni anawatazama kwa kuwachungulia. Huyo kaka mbona hasemi chochote, amenyamaza tu mpaka sasa, halafu mzuri, alijiuliza huku akimtazama Keri aliyekuwa ametulia tu anatafakari. Na kumbe hata Nyani Moga alikuwa hajalala, alikuwa akimtazama mwanadada huyo kwa jicho moja. Akakurupuka haraka kitandani kwa makusudi na kumkurupusha Keri ambaye aliruka akamkuta mwanadada huyo akiwa mlangoni, wakagongana macho kwa macho. Kuna nini Moga? Alimuuliza akimshangaa. Nyani huyo akajinyoosha na kujifanya alikuwa anaota. Akaendelea kuuchapa usingizi huku Keri akiwa amegongana macho uso kwa uso na mwanadada huyo ambaye alikuwa mlangoni. Oh, Keri, hamjalala bado? Alizuga baada ya kuonwa mlangoni. Tumelala, Moga alikuwa anaota hapa ndo akanishitua. Oh, sawa. Ungekuja basi kulala chumbani kitandani kwangu. Kitanda changu ni kikubwa sana. Naona kama Moga anakubana vile. Aliongea na kweli, Nyani Moga alikuwa anarusharusha miguu na kumwekea miguu Keri, akitawala yeye kitanda kizima kwa makusudi tu ili kumkera aondoke kitandani. Hapana, panatosha hapa. Kabla hajamaliza sentensi yake, Nyani Moga akapumua kwa makusudi tu na kuachia harufu nzito ambayo ilimfanya Keri azibe pua zake na kusimama kabisa, huku akishindwa kuendelea kulala. Ungekuja kulala huko Keri jamani. Panatosha hapa, hamna. Sawa, haina shida, usiku mwema. Usiku mwema pia, Keri alimjibu huku akijikuna kichwa, na mwanadada huyo akarudi chumbani kwake taratibu na kuegemea mlango. Shani, kwani ndio umeshindwa kirahisi rahisi hivi jamani kumshawishi Keri aje alale chumbani kwako? Dada yule alijiuliza mwenyewe kimoyomoyo na kutikisa kichwa chake akikataa kabisa kukubali kushindwa. Oh, shh. Keri alishusha pumzi na kujilaza tena kwenye godoro taratibu. Nyani Moga juhudi zake za kumshawishi kijana huyo aende chumbani kwa mwanadada huyo zikawa zimegonga mwamba. Keri akiwa mpole na muoga kwelikweli wa wasichana. Ui! Mara yakasikika mayowe chumbani kwa mwanadada huyo mwenyeji wao. Keri akakurupuka haraka na kwenda mpaka mlangoni. Shani, kuna nini? Hodi! Alimgongea mlango mfululizo. Mdudu, mdudu Keri, njoni mnisaidie, alimjibu Keri. Keri akazama mpaka ndani humo chumbani na kumkuta mwanadada huyo akirukaruka huku akiwa amelishikilia gauni lake fupi alilokuwa amelivaa. Yuko wapi? Kwenye gauni humu. Ameingia, nifungue Keri, ananiuma.
Alipiga mayowe akimuonyesha kijana huyo mgongoni ambaye alimsogelea na kuanza kumfungua ingawa kiuoga uoga hivi. Ameelekea wapi? Aliuliza akiushika mkono wa kijana huyo na kuupeleka kiunoni mwake, akimtaka Keri amtafute mdudu. Akabaki ametoa macho aliposhangaa mikono yake yote miwili ikiwa imepelekwa kiunoni mwa mwanadada huyo akiwa amesimama kwa nyuma yake. Keri, mdudu ananiuma, alilalamika akisogea mpaka kitandani huku amemshika mkono kijana huyo. Yuko wapi? Keri alijiuliza huku akitazama tazama pembeni kwa aibu. Akasogea na kumshuhudia mwanadada huyo akiangukia kitandani na kuendelea kujikuna kuna kumtafuta mdudu huku akilipandisha pandisha gauni lake kwa juu. Wu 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 wu. Nyani Moga alishangilia sebuleni na kutoka mbio mbio mpaka kwenye mlango wa chumba hicho. Akanyosha mkono kwa tabu na kurukaruka ili akifikia kitasa ama komeo. Akakipata na kuning'inia. Akakifungua kwa nje. Keri asije akathubutu kutoka ndani ya chumba hicho. Kisha akarudi mpaka kwenye godoro lake huku akibinuka sarakasi na kujilaza chali, akitanua miguu kwenye godoro lote kwa sababu alibaki mwenyewe sasa bila kubanwabanwa na mtu. Akijipigapiga kifua kwa shangwe baada ya kumwona Keri amezamia chumbani kwa mwanadada huyo hatoki tena. Msikilizaji, usiku huo huo kwenye pango porini, makazi ya Bihatia, mchawi na mwonaji, akiwa ndani. Nje akasikia vishindo vya miguu ya farasi na magurudumu. Taratibu akatoka ndani ya pango hilo kwenda kutazama ugeni huo uliowasili nje ya makazi yake usiku huo mzito. Alipotoka akakutana na kikosi cha askari takriban 30 na gari moja la farasi. Akagundua tu ni ugeni wa Malkia Lilinda. Amerudi tena. Mwanamama huyo akashuka ndani ya gari lake hilo na gauni lake refu na zuri la kimalkia pamoja na taji ya dhahabu kichwani, na kwenye mlango mwingine akashuka mwanamama mchawi Bindota, shangazi wa malkia huyo. Wote wawili wakasogea taratibu mpaka mbele ya pango hilo, makazi ya Bihati ambaye aliinamisha kichwa chake mbele yao kama salamu ya heshima. Mbona usiku huu mwingi mtukufu Malkia, kuna shida? Usalama upo kweli huko utokako? Kuna usalama na ndio maana umetuona hapa. Karibuni ndani. Panatosha hapa hapa kuzungumza. Malkia Lilinda aliongea na kumtazama Bindota akimkonyeza, na yeye akarudi nyuma akiwaacha kina mama hao wachawi peke yao wakiwa wamesimama karibu karibu wakitazamana. Ni muda mrefu sana hatujaonana Bihatia. Ni kweli Ndota. Wanaendeleaje huko utokako? Usalama upo, ila ndo sijui kama kweli usalama upo. Kwa nini Ndota? Bihatia aliuliza akimjua vizuri mwanamama huyo mchawi kama yeye, shangazi wa Malkia Lilinda. Unajua fika Hatia, ndio maana nipo kwenye ardhi ya nchi hii, alimwambia Bihatia akatabasamu tu na kumgeukia Malkia ambaye alikuwa nyuma ya mwanamama huyo mchawi. Hakuwa na haja ya kuyafanya haya mtukufu Malkia. Sina uadui na wewe, ila niliyokuambia ni mambo ya kweli na yatakayotukia baadaye. Mwanamfalme kijana wako Gadi siye atakayemrithi mtukufu mfalme kwenye kiti chake cha enzi. Kaa utambue hilo. Oh, basi mimi nitakumaliza kabla maneno na mpango wako haujatimia. Mwanamama huyo mchawi alimjibu Bihatia, kisha akageuka nyuma na kumtaka Malkia Lilinda afumbe macho yake. Alivyofanya hivyo akapuliza upepo ama pumzi kwa midomo yake. Askari wote wakashikwa na usingizi mzito machoni, tena usingizi wa ghafla, kisha wakalala juu ya farasi wao, na waliokuwa chini wameshuka juu ya farasi wakakaa chini kitako na kupotea kwenye usingizi huo wa kichawi. Kisha Ndota na Bihatia wakatazamana kwa macho makali na kunyosheana cha shahada, yani kidole cha pili kutoka gumba, kila mmoja na kuanza kurushiana uchawi. Bihatia mchawi na nabii ama mtabiri na Bindota mchawi, shangazi wa Malkia Lilinda, walinyosheana vidole kichawi kila mmoja, wakipimana nguvu wakiwa wametulia kwa dakika zaidi ya 5 bila hata mmoja kutikisika. Malkia akiwa amesimama pembeni ametulia tuli, anatazama mpambano huo ambao asingeweza kuuingilia.
Mkono wa Bindota alionyoosha ulianza kutetemeka tetemeka. Ulianza kutetemeka tetemeka sana na kumfanya Malkia aingiwe na wasiwasi mkubwa sana. Alipoona mchawi wake anayemtegemea alikaribia kushindwa vita hiyo ya kichawi, lakini dakika moja baadaye Bihatia naye mkono wake ulianza kutetemeka tetemeka. Wote wawili mikono yao walionyosheana vidole ikaanza kutetemeka tetemeka, huku upepo mwepesi ukianza kuyapepea pepea mavazi yao waliovaa. Wote wakaishiwa nguvu na kushusha mikono yao ambayo ililegea baada ya kupimana kwa uchawi. Shangazi, upo sawa? Malkia alimkimbilia Bindota na kumshika mkono. Nipo sawa Lilinda, usijali. Huyu mwanamke tutamjia kwa wakati mwingine. Ngoja nikaandae mazingira kwanza, alimjibu Malkia Lilinda. Akasogea karibu na Bihatia akamkata jicho. Bado hatujamaliza, alimwambia bibi huyo, kisha akarudi na kuingia kwenye gari taratibu, huku askari waliopigwa usingizi wa uchawi wakiwa wanaamka na kujikunguta kunguta vumbi, wakiwa hawaelewi kilichotokea. Msafara wa Malkia Lilinda na mwanamama huyo mchawi Bindota ukaondoka taratibu mbele ya nyumba hiyo ya pango ya Bihatia, ambaye alibaki amesimama mlangoni akitazama tu kinachoendelea. Akatikisa kichwa kusikitika na kutazama mkono wake uliokuwa umeishiwa nguvu baada ya kupambana na mchawi mwenzake wakipimana nguvu. Basi msikilizaji, upande mwingine kuna kucha mapema asubuhi, Keri anafumbua macho yake taratibu akimtazama mwanadada Shani ambaye alikuwa bado akiuchapa usingizi kutokana na uchovu wa siku ya jana na mambo yaliyoendelea chumbani humo baada ya kufanikiwa kumvuta kijana huyo na kumweka kwenye 18 zake. Akamtazama akiwa amejifunika shuka huku Shani akiwa amemwekea mkono na mguu. Akamshika na kutoa mkono na mguu wake, kisha akamfunika shuka vizuri na kugeuka taratibu. Kisha akashuka kitandani akiwa mtupu, hana nguo hata moja mwilini, na kujinyosha nyosha huku akishusha pumzi ndefu. Ndipo alipomuona Nyani Moga akiwa amesimama mlangoni anamtazama. Moga, toka, alimwambia kwa kunong'ona. Kisha akainuka na kujiziba kwa mto nyani asimuone. Akaenda na kufunga mlango taratibu na kuvaa nguo zake, kisha akatoka kwenye chumba hicho akimkuta Nyani Moga amekaa chini kwenye godoro lake akimsubiri. Alipomuona akitoka tu, akaanza kumpigia makofi ya kumpongeza rafiki yake huyo kwa kupata mwanadada na kulala naye usiku kucha chumbani kwa mwanadada huyo mpaka asubuhi kuna pambazuka. Unashangilia nini sasa Moga? Alimkasirikia. Wo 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 wo. Alimwambia kuwa amefurahi tu. Nani aliyekutuma uingie chumbani? Wo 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 wo. Umekuja kuniamsha kivipi? Kwani ungesubiri hapa sebuleni nisingekuja? Alimuuliza Nyani Moga, akainua mabega tu na kisha akamtaka Keri ainamishe kichwa amnong'oneze. Akainamisha kichwa na kumtegea sikio kabisa nyani huyo. Wo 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 wo. Hakuna kilichofanyika Moga, hakuna. Tulilala tu. Acha kuwaza uji. Umeamkaje Keri? Wakasikia sauti ya mwanadada Shani akiyakatiza mazungumzo yao. Wote wakageuka na kumtazama. Nyani Moga akachekacheka akimpungia mkono mwanadada huyo ambaye naye alimpungia mkono. Sijambo, za wewe? Safi, mbona umeamka peke yako hujaniamsha? Ah, niliona umechoka sana, nikaona nikuache tu. Ungeniamsha tu bwana. Naingia kazini leo. Nimeshachelewa. Ui, jamani. Mpaka jua limeshachomoza. Meneja ananikasirikia sana. Oh, samahani. Nilidhani leo ni siku ya mapumziko na sitaki kukusumbua. Kazi yangu haina mapumziko hata siku moja Keri, lakini usijali. Nitajua namna ya kumwambia meneja ili anielewe. Kabla mwanadada huyo hajamalizia sentensi yake, mlango wao ukagongwa tena kwa fujo. Na Nyani Moga akawa wa kwanza kuingiwa na wasiwasi, akiwa ameshahisi ujio wa watu wabaya kupitia masikio yake yenye uwezo wa kuhisi hatari. Mwanadada huyo akasogelea mlango ili afungue. Wo, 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 wo. Nyani Moga alimzuia asije akasogelea mlango huo. Keri akabaki amesimama tu, haelewi kinachoendelea. Usijali Moga, alimwambia nyani huyo akimshika kichwani kwenye manyoya. Kisha akaufuata mlango huo na kuufungua taratibu, na ndipo aliposhtuka kuwaona wanaume takribani 12 wakiwa wamesimama nje wanamtazama, huku wakiwa na mapanga mikononi. Shani haraka haraka akaufunga mlango kwa hofu na kurudi kinyume nyume. Nani? Watu Wabaya Keri, wale wakule kwenye mgahawa sasa wameongezeka, wamekuwa wengi. Ngoja nikawaone. Watakuumiza, usiende. Usijali. Keri aliongea na kuufuata mlango. Wo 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 wo. Nyani Moga naye alimzuia kijana huyo asiende akimvuta suruali yake mguuni. Usijali Moga, ngoja nizungumze nao hawa. Aliusogelea mlango kwa kujiamini akiwa hana pete ile mkononi. Ameacha chumbani kwa mwanadada huyo akiwa ameivua tangu jana usiku, ikiwa na kijitufe kikubwa chekundu ambacho alihofia kisije kikamchoma mwanadada huyo bahati mbaya wakati walipokuwa kitandani wakiburudika. Ikiwa ni mara ya kwanza kabisa kwa kijana huyo kukutana na mwanadada kimwili, akiwa ni mgeni kabisa kwenye mambo hayo. Ingawa alikuwa mzuri wa uso na mwili, akiwa na nywele ndefu kama za kike. Alipofungua mlango akakutana na wanaume hao wenye mapanga mikononi wakimtazama, wakiwa wameongezeka 8 kati ya wale 7 waliovamia kwenye mgahawa pale, huku watatu wakiwa wamepungua. Wanne tu ndio walioonekana wakiwa wameongezeka, na yule kiongozi wao akiwepo. Ndiye huyu, alijibu. Wale wengine wakacheka kwa dharau walipomwona kijana mwenyewe aliyotandika wenzao mpaka akakimbia ndio huyo. Yaani haka kijana kadogo kenye sura ya kike ndo kanawapiga ninyi na silaha zenu? Ningejua basi ningekuja mimi tu. Msingetusumbua kutuleta sisi wote hapa. Ni kutudhalilisha tu na kututia aibu. Jamaa huyo mpya ambaye hakuwepo awali na kushuhudia wenzake walivyotandikwa na Keri aliongea kwa dharau akiwacheka wenzake wale wengine, nao wakaanza kuwacheka. Mmefuata nini hapa? Keri aliwauliza. Oho, unataka kujua tumefuata nini? Tumekufuata wewe kijana. Kwa nini umejitutumua tutumua na kujifanya unaweza ngumi, ukazuia watu wangu wasichukue pesa kwenye ule mgahawa kama ilivyo kawaida yetu? Unadhani wewe ni nani hasa unaweza kuingilia kazi za watu? Na hata siamini kweli ni wewe, maana jinsi ulivyo na ninavyokuona mimi, naona kama hawa jamaa wamepora pesa tu na kuzificha, kisha wakaja kusingizia kuna mtu amewazuia. Maana kama ni wewe basi sio kweli. Ni mimi. Mimi ndo nimewazuia wasifanye ujinga ambao walitaka kufanya na kusababisha uvunjifu wa amani kwenye sehemu ya watu ya kazi na kuwasumbua wengine hasa wanawake. Keri alijibu huku mwanadada Shani akiwa nyuma ya Keri amejificha kiwoga-woga akiwatazama watu hao. Oh, vizuri. Basi leo nitakufundisha somo. Kisha tumchukue huyo mwanamke tuenjoy naye mbele yako. Maana inaonekana ni mke, sijui ni mpenzi wako. Aliongea jamaa huyo huku akimtazama Shani aliyekuwa nyuma ya Keri. Jamaa akamsogelea Keri karibu na kurusha ngumi ya ghafla ambayo Keri aliiona na kukinga mkono kuidaka kama alivyofanya jana. Lakini ngumi hiyo iliyompiga kwenye kiganja cha mkono wake ikamuingia kisawasawa na kumpangua mkono, akabaki anaugulia. Akarushiwa nyingine akajaribu kuidaka nayo ikawa vile vile, akabaki anaugulia maumivu ya mikono. Jamaa huyo hakuishia hapo. Akamkamata Keri kishingo na kumtwanga kichwa kilichompata na kumwingia haswa kwenye paji lake la uso. Kichwa cha jamaa huyo kikamfanya Keri aanguke chini chali, huku akiona kizunguzungu na maluelue mbele yake. Keri! Shani alipiga mayowe akitaka kumkimbilia, lakini akakamatwa na mkono wa jamaa mwingine kuzuiliwa. Wo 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 wo! Nyani Moga naye alishikwa na hasira, akivimba tayari kujiandaa kuwarukia baada ya kuona Keri ameshadhibitiwa yupo chini. Mwanadada Shani alipojaribu kumkimbilia Keri alidakwa juu juu na kuvutwa mikononi mwa mmojawapo wa wanaume hao wenye genge la wahuni ambalo hufanya uporaji kwenye biashara za watu maeneo hayo. Jamani, mwacheni, mtamuumiza, aliwapigia makelele. Vipi, unamwonea huruma mpenzi wako? Aliuliza huku wakimcheka kwa kejeli, wakambananisha na yeye akishindwa kufurukuta, huku jamaa huyo aliyemshika akitaka kumbusu kilazima. Mwanadada Shani akakwepesha uso wake akihangaika kutaka kujichomoa mikononi mwa jamaa huyo ambaye alianza kumtamani kimapenzi hapo hapo. Nyani Moga akasogea kwa hasira kutaka kumsaidia Keri. Akamrukia yule jamaa aliyemtandika kichwa na kumrukia shingoni. Jamaa huyo akamshika kwa nguvu nyani huyo aliyetaka kumuuma. Nyani Moga hakukubali kutoka mwilini mwa jamaa huyo. Akang'ang'ania, wakaongezeka wengine watatu na kumshika wakimvuta.
Alipoona wanakaribia kumtoa, akamng'ata begani jamaa huyo ambaye alipiga mayowe na kumtandika nyani huyo kofi la kichwa, na wenzake wakamvuta miguu wakimchomoa mwilini mwake, wakamshika mikono na miguu wakimpanua. Jamaa huyo akaomba upanga kwa mwenzake wa pembeni yake, akamsogelea nyani Moga huku akiugulia maumivu ya bega baada ya kuuma kwa meno makali ya nyani huyo.
Yaani wewe unajifanya mtu na kukata vipande viwili leo na kugawanisha vipande viwili. Kimoja tutamwachia huyu jamaa wako huyu kama ukumbusho, kama naye atanusurika kifo, na kingine tutaondoka nacho sisi. Unathubutuje kuniuma meno?
Alimuuliza nyani huyo huku akimsogelea taratibu na upanga huo. Nyani Moga alibaki ametoa macho akiwa hana ujanja kabisa wa kuchomoka mikononi mwa jamaa hao waliomshika kisawasawa. Jamaa huyo aliposogea na upanga akaunyosha juu na kuushusha ili amkate nyani huyo aliyebaki ametoa macho, lakini akashtukia akidakwa mguu wake chini. Keri aliwahi na kumvuta. Jamaa aligeuka kwa hasira na kumtandika teke zito la kichwa lililomgaragaza Keri mpaka pembeni hatua kadhaa. Nyani Moga akamkojolea mkojo mmojawapo wa waliomshika upande mmoja. Akamwachia mkono. Akapata nafasi ya kumng'ata mwingine wa pembeni, kisha akawachoropoka wote na kumkimbilia Keri. Keri, mwanadada Shani alimuita Keri baada ya kumwona Keri ametandikwa, lakini akiwa ameshikwa ipasavyo, akiwa hana uwezo wa kwenda kumsaidia tena kijana huyo aliyekuwa amejishika kichwa anagaragara huku damu zikimtoka puani. Nyani Moga akamsogelea na kumtazama. Alimshika akimtazama tazama kumkagua, na ndipo alipomshika mikononi na kushangaa haioni pete mikononi mwa rafiki yake huyo. Machale akamcheza. Nyani huyo ambaye alihisi kuna jambo linaendelea akapiga mahesabu kichwani kuhusu tukio la ndizi lililomtokea yeye na matukio ya Keri aliyoyafanya kule sokoni mpaka kwenye ule mgahawa aliyokuwa amewatandika vijana hao wababe waliokuja awali. Akalinganisha na sasa akimwona Keri halisi asiyejua hata kurusha ngumi. Akahisi kuna kitu kisicho cha kawaida kinaendelea. Haraka, ikiwa ni kitendo cha sekunde tu, akakimbilia ndani mbio mbio na kuanza kupekua pekua akitafuta pete ile walioitoa kwenye lile sanduku, akihisi huenda ina kitu kilichomfanya Keri afanye yote yale. Sebuleni aliipekua lakini hakuipata. Akakimbilia mpaka chumbani kwa mwanadada Shani na kuanza kupekua pekua mpaka kitandani, lakini hakuiona popote. Na ndipo alipoiona chini sakafuni imeanguka kwenye kona. Akaichukua na kuitazama, akihakikisha kama ndio yenyewe ama la. Alipohakikisha kuwa ndio yenyewe, akataka kuivaa lakini akagairi na haraka haraka akatoka nayo mbio mbio kwenda mpaka nje alipomkuta Keri akiwa amelala chini bado, na huku jamaa akiwa na upanga amemsogelea karibu, anamtazama akimcheka.
Leo kama usipokufa basi lazima tukuachie ulemavu, na huyu msichana tunaenda kumfanyia tunachokitaka sisi leo leo, na tutafanya wote hapo unaotuona.
Alimjibu na kugeuza upanga wake kwenye mpini wa chuma, akishika kwenye makali kwa kitambaa na kuinyoosha juu akishusha ili amtandike nalo kijana huyo. Wo! Nyani Moga aliita kwa sauti. Keri akageuza shingo na kumtazama nyani huyo aliyerusha ile pete juu juu, akimrushia rafiki yake huyo ambaye aliinua mkono wake na kuidaka, kisha akaishika mkononi akimshangaa nyani huyo ndugu na rafiki yake wa karibu sana. Yule jamaa naye akabaki anashangaa kwa sekunde kadhaa. Nyani Moga akamuelekeza Keri avae pete hiyo kidoleni, akiwa hajui hata faida ya kuvaa pete hiyo. Akaivaa tu kwa kuwa ameambiwa na Moga, ikaingia kidoleni taratibu. Jamaa huyo akaendelea kuushusha upanga wake ili amtandike nao kichwani. Upanga ulitua karibu kabisa na uso wa Keri, lakini kabla haujamgusa ukadakwa kwa mkono wa kijana huyo na kuzuiliwa. Jamaa akaanza kuulazimisha akijisahau kuwa yeye ndiye ameshikilia kwenye makali kwa kitambaa. Ukaanza kumkata na kumtoa damu. Ikabidi autupe pembeni na kujiangalia mkononi kwake ukiwa umemkata kidogo tu. Nyani Moga akajipiga piga kifua huku akirukaruka kwa kujidai, huku akipiga makofi. Mwanadada Shani akabaki anatazama tu kwa umakini. Jamaa huyo akataka kumkanyaga Keri tumboni. Shani na Nyani Moga wakafumba macho wakihofia, lakini Keri akabingirika na kumkwepa jamaa huyo ambaye Alikita mguu chini kwa kishindo mpaka vumbi likatoka. Kerry akainuka taratibu na kujifutafuta damu zilizokuwa zinamtoka puani, huku akipepesuka pepesuka. Jamaa huyo akaja kwa upepo wa kisulisuli na teke zito aliloruka nalo juu ili amtandike Kerry, lakini mguu wake ukadakwa na kuzungushwa. Mwili wake mzima ukazunguka kama gurudumu ama tairi. Kisha akaanguka chini kama mzigo baada ya kumaliza mzunguko hewani hewani wa sekunde kadhaa. Akafikia kuangukia mgongo. Kerry! Shani alishangaa. Wu, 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 wu. Nyani Moga alirukaruka na kupiga makofi akiwa amekaa pembeni mita kadhaa, akitizama mchezo huo bila ya kuingilia. Wale wengine nao wakatoa macho wakishangazwa na mabadiliko ya ghafla ya kijana huyo ambaye mwanzo walimuona mnyonge mnyonge. Waliposhuhudia bosi wao akiwa ameangushwa chini kama mzigo wa kuni, akiugulia maumivu ya mgongo baada ya kuangushwa vibaya, Kerry akautazama mkono wake akishindwa kuelewa kilichomtokea. Akamtazama Nyani Moga ambaye alimuoneshea alama ya kidole gumba akimaanisha poa. Akazie humomo. Wale wenzake yule jamaa watatu wakataka kuja kumsaidia kiongozi wao baada ya kugundua kuwa ametandikwa. Akawazuia wasije akimaanisha kuwa anajiweza yeye mwenyewe. Kwa kushtukiza akaamka baada ya Kerry kuzubaa akiwasiliana na Nyani Moga. Kerry! Shani alimpigia makelele kumstua. Akageuza uso na kutazama tena. Alipokuwa anatazama awali, akakutana na ngumi nzito ya jamaa huyo ikiwa imeshafika usoni mwake. Jamaa akiwa amemuotea, lakini kikiwa ni kitendo cha sekunde moja tu, kichwa cha Kerry kikaenda pembeni, akikwepa ngumi hiyo ambayo ilimpita na kiupepo ikimgusa kabisa sikioni. Kisha akarudisha tena uso wake. Jamaa akarusha ngumi tena upande wa pili, ikakwepwa tena. Akarusha mfululizo na Kerry naye akazikwepa mfululizo. Kisha jamaa akasimamisha zoezi la kurusha ngumi baada ya kuona zote zimekwepwa kwa mkupuo. Tuliwaambia sisi mkatubishia. Si mnaona wenyewe hapo kinachoendelea. Hapo hamwambii kitu. Na washauri msisogee kabisa. Mtatandikwa mpaka vichwa vyenu vyote vitawaka moto. Mmoja ambaye alishaona joto la jiwe mara ya kwanza kule mgawani aliwaambia wenzake hawa ambao hawakuwepo awali. Acha kuongea pumba, acha uoga wewe. Mmoja wa wale wapya aliyekuwa amemshikilia mwanadada mrembo Shani alimjibu. Umemaliza? Kerry alimuuliza jamaa huyo ambaye alirusha tena ngumi kwa ubishi, mkono wake ukadakwa na akazungushwa zungushwa mzima mzima mpaka akahisi kizunguzungu. Kisha akarushwa akasindikizwa na teke zito, akaangukia kwenye mti mkubwa mita kadhaa. Akajibamiza kwenye mti huo na kutoa macho, akaanguka kifudifudi na kuzirai. Basi msikilizaji, wengine wakaja na mapanga yao wakimzunguka kijana huyo wakimweka mtu kati. Kerry akaanza kuangalia mmoja baada ya mwingine, akiwahesabu na kuisoma mikao yao ili ajue namna ya kukabiliana nao kila mmoja. Msikilizaji, mpaka hapo tumefikia tamati ya sehemu ya 7 ya simulizi yetu hii nzuri kabisa ya Sanduku la Siri. Mwendelezo wa simulizi hii utaupata hapa hapa Simulizi Mix. Usisahau tu kusubscribe katika YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata mwendelezo na simulizi zingine nyingi nzuri zinazofuata. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0677 062012. Msimuliaji wako ni mimi Victoria Bochuma kutoka hapa Simulizi Mix. Asante kwa kunisikiliza.